Vitendo. Alisimama kidete kuhakikisha kwamba kila sauti ndani ya bunge, bila kujali chama au eneo alilotoka mtu, inasikilizwa na kuthaminiwa. Wengi wetu, na hapa nasisitiza neno wengi, tumeshuhudia mema ya marehemu. Alituongoza, tulimsikiliza, tukajifunza kutoka kwake, na leo tunaomboleza huku tukikumbuka mchango wake mkubwa kwa bunge letu, kwa wananchi wa Kongwa, lakini pia kwa taifa la Tanzania. Marehemu alikuwa mbunifu na alileta mageuzi makubwa ya kiutendaji ndani ya bunge. Kwa sehemu mmeyasikia aliyoyataja katibu wa bunge wakati akisoma wasifu wake. Ni katika kipindi chake ambapo ugonjwa wa Uviko 19 ulianza na nchi nyingi ziliingia kwenye hali ya kufungwa, yani lockdown. Hata hivyo, yeye alikuja na ubunifu wa kuendesha shughuli za bunge kwa njia ya mtandao, na ubunifu huo umetufanya mpaka leo bunge limeendelea kuwa bunge la mtandao. Hatutumii tena karatasi kama ilivyokuwa huko mwanzo. Aidha, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai alileta wazo na pia alisimamia kwa ukamilifu kabisa ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana iliyopewa heshima ya jina Bunge, iko katika eneo la Kikombo hapa Dodoma. Naamini wote mmesikia habari njema za shule hii kwamba watoto wetu wa kike wanafanya vizuri. Na kwa sababu hiyo ya kuendeleza yale aliyoyaanzisha, na sasa umeanza utaratibu, tunajenga shule nyingine ya Bunge, nayo itaitwa Bunge, lakini hii sasa itakuwa ya wavulana, na bahati nzuri inajengwa katika kipindi ambacho yeye amemaliza ya watoto wa kike na alikuwa ni mwanaume, na mimi spika mwanamke nimeanza kujenga shule ya watoto wa kiume. Katika kipindi chake cha uongozi, pamoja na sheria mbalimbali alizosimamia kutunga, sikusudii kuzitaja hizo zote, lakini nitaje maalum sheria hii ambayo ilitungwa ya uanzishwaji wa makao makuu ya nchi kuwa Dodoma ya mwaka 2018. Sheria hii ndiyo iliyofanya mambo yote tunayoona hapa Dodoma yaendelee kufanyika kwa ukamilifu kabisa, na kwa sehemu ameyasema mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, marehemu Mheshimiwa Ndugai alihakikisha kuwa bunge linaendelea kulinda hadhi yake kama chombo cha heshima na nidhamu kinachowakilisha wananchi. Alipambana na utovu wa nidhamu kwa kusimamia kanuni bila upendeleo. Alikuwa mstari wa mbele katika kutafuta maeneo ya maridhiano kisiasa ili kuhakikisha mshikamano ndani ya bunge, lakini pia kwa sehemu kitaifa. Alitufundisha kwamba tofauti zetu za kisiasa ni rangi kama zile zinazopamba bendera yetu ya taifa. Zaidi ya yote, alikuwa kiongozi mwenye roho ya ulezi. Wabunge wapya walimuona kama mwalimu, na wale waliopitia changamoto walimuona kama ndugu mwenye busara na msaada wa dhati. Leo tunamkumbuka kama mtu mwenye msimamo wa imani thabiti, aliyetuonesha kuwa mamlaka tunayoshikilia si yetu binafsi, bali ni amana kutoka kwa Mungu, kama Biblia inavyotufundisha katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Ndugu zangu, leo tunalia. Hata hivyo tukumbuke kwamba Mtume Paulo anatukumbusha kwamba tusihuzunike kama wale wasio na imani. Maisha ya Mheshimiwa Job Yustino Ndugai yalikuwa ni maisha ya huduma ya kujitolea na kuacha alama isiyofutika katika historia ya taifa letu. Kama Paulo, Mheshimiwa Ndugai angeweza sasa kusema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kupitia funzo la maisha yake, tunapaswa kujifunza kuacha alama ya mafanikio, mshikamano na upendo katika nafasi tulizopewa ndani ya jamii. Ninashuhudia mema mengi aliyoyafanya kwa kuwa nilipata nafasi ya kufanya kazi naye kama naibu spika.
Nilijifunza mambo mengi kutoka kwake. Ingekuwa muda ungetosha ningeeleza hayo, lakini kwa sababu nafahamu muda wetu ni mfupi, itoshe kusema alikuwa mwalimu mwema na alikuwa mwalimu bora sana kwangu. Mara nyingi alisisitiza kwa maneno haya: tunapaswa kuwa na bunge linaloishauri na kuisimamia serikali kwa uwazi, kwa maslahi ya wananchi, si kwa kelele, bali kwa hoja na maadili. Kauli hizi zilikuwa dira katika kufikia malengo tuliyojiwekea na kuhakikisha kuwa serikali inaendelea kuwezesha ustawi wa wananchi wote. Kwa familia ya marehemu, bunge linawaombea faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunatambua maumivu mnayoyapitia, lakini ifahamike kwamba hamko peke yenu. Tuko pamoja nanyi katika kipindi hiki kigumu. Maisha yake yatabaki kuwa somo na dira kwetu sote. Kifo chake kinatufundisha thamani ya kuwatumikia wengine kwa uaminifu na kwa heshima isiyo na ubaguzi. Tumwombe Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi na aendelee kutufariji sisi sote. Ingawa tunalia na kukubali kuwa huu ni wakati wa kuagana na ndugu yetu, tunafarijika kwa kuwa kumbukumbu zake zitadumu ndani yetu daima na tunamwenzi siku zote. Mheshimiwa Ndugai, umetimiza wajibu wako kwa uaminifu. Mema uliyoyatenda yataendelea kuishi kupitia sisi tuliobaki. Leo tunakuaga, lakini kumbukumbu zako zitabaki milele mioyoni mwetu. Na wako watu, si wengi, wachache, ambao wamesema mambo yenye kuumiza, kuumiza familia, lakini kuumiza watu tuliokufahamu. Nataka kusema nanyi Watanzania wenzangu ambao sisi ni wengi zaidi, kama ambavyo neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 18, usiogope kwa sababu walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Watu tulioelewa kazi nzuri, kazi bora, kazi ya kujitolea ulioifanya, sisi ni wengi kuliko wanaobeza. Sisi ni wengi kuliko wasemayo yasiyopendeza. Lakini pia kwa sababu hapa wakati viongozi wetu wakituombea, wamemwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakatuombea na sisi wasaidizi wake. Kwa kutumia neno hili nikutie moyo pia Mheshimiwa Rais. Ninayo imani kwamba jana umeona kwa sehemu Wanadodoma walivyojitokeza kwa wingi hapa kukunga mkono. Hiyo ni kuonesha kwamba walio upande wako ni wengi kuliko walio kinyume nawe, na sisi tulio upande wako tuko wengi kuliko wao. Hivyo Mheshimiwa Rais, usiogope. Job Ndugai, pumzika salama, kiongozi wetu, mlezi wetu, rafiki yetu, baba yetu, mpendwa wetu na ndugu yetu, kama ulivyopenda wote kutuita ndugu zako. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Mheshimiwa Rais, kwa fursa hii niliyopewa kusimama hapa kusema salamu hizi, naomba pia uniruhusu utaratibu ambao alikuwa ameuanzisha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai wa kuwapa majoo kwa ajili ya ukumbusho maspika ambao wamemaliza muda wao. Tulifanya hivyo kwa Mheshimiwa Msekwa, lakini pia tulifanya hivyo kwa Mheshimiwa Sitta, tulimkabidhi mke wake Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta, lakini pia tumefanya hivyo kwa mama yetu Mama Anne Makinda, na yeye tulimkabidhi. Na sasa naomba nitumie fursa hii kwa sababu marehemu ama hayati Job Yustino Ndugai tunaagana naye leo hapa kama bunge, basi nitumie fursa hii kumkabidhi mke wa marehemu kwa niaba ya familia ili ikawe kumbukumbu kwa ajili ya familia hii kwa utumishi wa miaka 25 ambayo Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amelitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Lakini pia ametumikia nafasi ya uspika.
Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakwenda kukabidhi joho kwa Dr. Fatma Ramadhani Mganga, mjane wa hayati Job Yustino Ndugai, kwa niaba ya familia na kwa wanafamilia wote, kama alivyoeleza, ikiwa ni ishara ya kumbukumbu ya kazi kubwa iliyofanywa na hayati Job Yustino Ndugai, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nakumbushwa hapa joho lililokabidhiwa kwa familia ni joho ambalo alikuwa analitumia yeye kama spika katika kipindi chake chote alichohudumu kwenye nafasi hiyo. Asante sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima namkaribisha Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti mwenza wa Kamati ya Kitaifa ya Mazishi ya Viongozi. Karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote, wanafamilia, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, kwanza nami niungane na wenzangu wote kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima, lakini kwa heshima kubwa kupata nafasi hii ya kuja kumuaga mpendwa wetu Mheshimiwa hayati Job Yustino Ndugai. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kuleta salamu kwanza za Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Rais anakupa pole sana, lakini pia anawapa pole wanafamilia. Nampa pole Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunaendelea kutoa pole kwako na kwa Watanzania wote ambao kwa hakika tumeupokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, lakini hii tunasema ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kazi ya Mungu haina makosa. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Mheshimiwa Rais, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini mchango mkubwa wa hayati Job Yustino Ndugai ambao kwa hakika katika kipindi cha uhai wake na akiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa, amekuwa akitoa ushauri, lakini na mashirikiano makubwa ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kwa niaba ya Wazanzibari wote tunapenda kutoa pole tena Mheshimiwa Rais kwako, kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa familia ya marehemu, lakini kwa Watanzania wote, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.